Na tugeukie sasa mzozo kati ya Ukraine na Urusi. Mapema leo jeshi la anga la Ukraine limesema kuwa limezidungua droni 24 kati ya 26 zilizorushwa na Urusi usiku wa kuamkia leo katika mikoa minne. Wakati huo huo, Urusi nayo imeituhumu jumuiya ya NATO kwamba inashiriki kufanya maamuzi katika jeshi la Ukraine. Suleiman Mwiru na mkusanyiko katika ripoti hii.
Katika taarifa iliyotolewa mapema leo katika mtandao wa Telegram, jeshi la anga la Ukraine limesema kwamba Urusi imeendeleza mashambulizi yake usiku kucha katika mikoa minne. Kwa mujibu wa gavana wa mkoa wa Odessa Oleh Kiper uliopo kusini mwa Ukraine, ni kwamba mabaki ya droni hizo yaliangukia katika eneo hilo na kujeruhi mtu mmoja na kuharibu nyumba 20 na makarakana manne. Katika mkoa wa Mykolaiv, mashambulizi ya Urusi hayo yamesemwa na Vitali Kim, mkuu wa mkoa huo. Wizara ya nishati ya Ukraine imesema Urusi ilifanya mashambulizi pia katika miundombinu ya nishati katika mikoa sita hapo jana, na mkoa wa Ivano-Frankivsk ndio uliharibiwa zaidi, ingawa hakukuwa na madhara zaidi katika shambulio hilo. Katika hatua nyingine, Urusi imeishutumu jumuiya ya kujihamia NATO kuwa inahusika katika hatua za kijeshi nchini Ukraine na kueleza kwamba inahusika katika kufanya maamuzi ya kijeshi. Vyacheslav Volodin, mshirika wa karibu wa Rais Vladimir Putin wa Urusi na mwenyekiti wa bunge la Urusi, ametoa kauli hiyo siku moja baada ya Putin kutoa onyo kwa nchi za Magharibi kuwa zinaingia kwenye vita na Urusi moja kwa moja ikiwa zitaendelea kuruhusu Ukraine kuishambulia Urusi kwa makombora ya masafa marefu yaliyotengenezwa na nchi za Magharibi. Akitoa maoni katika akaunti rasmi ya kituo cha habari cha Telegraph, Volodin ameongeza kusema kuwa Marekani, Ujerumani, Uingereza na Ufaransa kwa kujificha zinajadili kwa pamoja na Ukraine uwezekano wa kuishambulia Urusi kwa kutumia silaha za masafa marefu. Wakati vita hivyo vikiendelea kufukuta, wizara ya mambo ya nje ya Romania imesema leo Ijumaa kuwa shambulio la Urusi dhidi ya meli ya nafaka ya Ukraine limechochea zaidi vita vyake dhidi ya Ukraine. Ukraine ilishutumu Urusi siku ya Alhamisi kwa kutumia mbinu za kimkakati kushambulia meli ya nafaka katika shambulio la kombora huko katika Bahari Nyeusi iliyo karibu na Romania ambayo ni mwanachama wa NATO na kupelekea kuongezeka kwa mvutano baina ya Urusi na muungano huo wa kijeshi.
Ni taarifa yake Suleiman Mwiru. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis leo hii amehitimisha ziara yake ndefu zaidi kwenye mataifa mane ya Asia Pacific, safari ya jumla ya kilomita 32,000 na iliyokuwa na changamoto nyingi. Bakari Ubena na maelezo zaidi kuhusu ziara hiyo ya Papa mwenye umri wa miaka 87.
Ziara hiyo iliyoanza Septemba 2 hadi 13 ilimfikisha Papa Francis katika mataifa mawili maskini zaidi duniani ya Papua New Guinea na Timor Mashariki, ambalo pia ni taifa lenye asilimia kubwa ya waumini wa kanisa Katoliki nje ya Vatican. Papa Francis aliitembelea pia moja kati ya mataifa tajiri zaidi duniani ya Singapore, pamoja na taifa lenye idadi kubwa zaidi ya Waislamu la Indonesia na lenye jumla ya watu milioni 242. Ziara hiyo ilikuwa na lengo la kusisitiza umuhimu wa eneo hilo kwa kanisa Katoliki, ikiwa pia ni mojawapo ya maeneo machache duniani yanayoshuhudia ukuaji wa ushawishi wa kanisa hilo, hasa kwa kuzingatia idadi ya waumini wanaobatizwa. Ziara ya Papa Francis ilipokelewa kwa shauku kubwa na kukusanya umati mkubwa wa watu katika mataifa yote aliyoyatembelea. Nchini Indonesia na Papua New Guinea, Papa Francis aliongoza misa mbele ya watu 100,000 huku wengine zaidi ya 50,000 wakimlaki Singapore na jumla ya waumini 600,000 wakishiriki maombi nchini Timor Mashariki, ikiwa ni karibu nusu ya idadi jumla ya watu wa nchi hiyo. Kiongozi huyo mkuu wa kanisa Katoliki duniani alitumia safari hiyo ili kuangazia baadhi ya vipaumbele vyake muhimu, ikiwa ni pamoja na masuala ya kidini na kitamaduni, kutunza mazingira na kusisitiza kuhusu mambo ya kiroho pamoja na maendeleo ya kiuchumi. Nchini Indonesia, Papa Francis aliitaka nchi hiyo kutimiza ahadi yake ya kuheshimu tofauti za kidini na kupiga vita vitendo vya kutovumiliana. Pia alifanya mkutano na rais anayemaliza muda wake Joko Widodo pamoja na rais mteule Prabowo Subianto.
Huko Papua New Guinea, Papa Francis alisafiri hadi katika jiji la mbali la Vanimo lililopo kwenye msitu wa kaskazini magharibi, ambapo alipeleka msaada wa tani za dawa, nguo na vifaa vingine. Alipokelewa na watu wapatao 20,000 waliokuwa wakiimba na kucheza, huku wakiwatolea wito wa umoja na kuepukana na mizozo ya kikabila eneo hilo. Kwa ujumla, Papa Francis alihitimisha ziara yake kwa ujumbe wa uvumilivu, akiwataka watu wenye imani tofauti kushiriki katika mazungumzo yenye nia ya kujenga badala ya kuwa na misimamo mikali. Papa Francis alisema kuwa dini zote ni njia ya kumfikia Mungu na zinatumiwa tu kwa lugha tofauti kumfikia yeye, na kusisitiza kwamba Mungu ni wa wote.